Kusema kweli, mimi naona ujio wa mashindano ya CHAN ni fursa kubwa sana kwa Tanzania. Fursa namba moja ni hoteli. Hoteli zetu zina wapata wageni, zinaingiza kipato, na kipato kikiingia, unajua kinaakisi katika uchumi wa taifa letu. Lakini vile vile watu wa huduma wanaofanya biashara za namna mbalimbali wanatoa huduma zile kwa wageni, kwa hiyo mtu mmoja mmoja anapata kipato, kipato kinaenda pia kwa taifa letu. Lakini kingine ninachokiona ni fursa za utalii, kwa sababu ukiangalia michuano ya CHAN inafanyika katika uwanja wa Taifa, lakini kuna uwanja wa Amani kule Zanzibar, na sote tunajua kwamba Zanzibar ni miongoni mwa vivutio vya utalii duniani, ni kisiwa maarufu sana. Kwa pale mimi ninaiona pia fursa ya utalii inaweza kupatikana pale, lakini hata Dar es Salaam kuna vitu vingi ambavyo vinavutia kiutalii. Kwa hiyo watu wanakuja kuangalia michezo, lakini kuna mapumziko ya hapa na pale, wanapata fursa ya kwenda kutembea. Wakienda kutembea, wanaingiza pia uchumi kupitia sekta ya utalii. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani fursa zilizopo nyingi, hoteli, watu wa huduma, utalii, zote hizo ni fursa kwa taifa letu kwa maana ya fursa za kiuchumi. Unajua hakuna muujiza katika mchezo wa soka. Mchezo wa soka ni maandalizi, mchezo wa soka ni uwekezaji. Hiyo ni ishara kwamba timu ya taifa kwa sasa imefanya uwekezaji mkubwa. Imejua kwamba mpira ni biashara kubwa, lakini vile vile mpira unahitaji ushindani na unahitaji uwekezaji. Kwa hiyo tunachokiona sasa kwa timu yetu ya taifa inamaanisha uwekezaji mkubwa umefanyika. Lakini si tu uwekezaji, sote tunafahamu kwamba raia namba moja Rais Samia amewekeza sana. Amewekeza pia kwenye motisha kwa wachezaji. Kwa hiyo wachezaji wanajua kwanza kuna goli la mama, lakini kuna timu kama timu ikishinda kuna ahadi nyingi ambazo zimetolewa, na hii haionekani tu kwenye michuano ya CHAN. Tumeshaona katika mashindano mbalimbali yaliyopita huko nyuma, tunaona Rais Samia amekuwa akiweka hamasa kwa wachezaji na kwa timu. Kwa hiyo wachezaji wanaingia wakiwa na ari, wanajua kuna motisha, lakini wanajua kwamba Watanzania wanawafuatilia na wanawatazama. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba hivyo vitu vyote vimechangia Taifa Stars kufanya vizuri, na kwa sababu michezo ya awali miwili bila shaka Taifa Stars imeshinda, mimi naamini kwa sababu Tanzania ni miongoni mwa nchi tatu ambazo ni wenyeji wa michuano ya CHAN, Taifa Stars kwa sababu imeanza vizuri itaendelea kupambana, na sasa hivi Watanzania tunaona wameamka zaidi, wanaishabikia timu yao, wanatembea kifua mbele, wanajifaragua kwamba timu yao inafanya vizuri. Kwa hiyo tutegemee mazuri zaidi kwa timu yetu ya taifa kwenye michuano hii ya CHAN. Mimi nasema kufa kupona, tuishabikie timu yetu. Unajua timu inavyoshabikiwa zaidi inaleta hamasa, inaleta ari, inaleta kasi kwa wale wachezaji, kwa sababu hata wakiwa uwanjani tukijitokeza kuwatazama, iwe hapa au iwe uwanja wa Amani, yani tunawafanya wao washindani zaidi, kwa sababu wanajua Watanzania wameungana na sisi, na sisi ndio ambao tunategemewa tulete ushindi nyumbani katika michuano hii ya CHAN. Kwa mimi na uhakika Taifa Stars inafika fainali ya michuano ya CHAN na inachukua kombe. Mimi nahamasisha ndio wale wote wanaojiona kioo cha jamii, lakini Watanzania wote kwa ujumla tufike tuishabikie timu yetu, lakini sio tu tuishabikie kwa maana ya kwenda uwanjani. Sasa hivi dunia ipo hapa kiganjani. Kwa hiyo twende kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, tuposti vitu vya timu yetu, tuhamasishe wengine wengi waje kuiangalia timu yetu. Unajua inapokuja michuano mikubwa huwa hata kama watu sio mashabiki wa mchezo wa soka, wote wanakuja pamoja wanaangalia soka. Kwa hiyo sasa hivi tunaizungumzia CHAN, na ndio maana hata katika maudhui ya vyombo vya habari tunaizungumzia CHAN. Hata taarifa habari siku hizi tumeweka kando kidogo, CHAN ndio kipaumbele chetu. Kwa hiyo hebu tuhamasike, wale wanaojiona mastaa nani nani wote waposti basi kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii, tuone kwamba tukashabikie timu yetu.